Hukmu ljahri wal israri bilbasmalati qabla alfatihati, hukumu ya kudhihirisha na kuleta kwa siri bismillahir rahmanir rahim kabla ya surati al-Fatiha katika ibada ya swala ile ambayo ni ya kudhihirisha. Tusannu qira'atul basmalati sirran, imewekwa ni sunna kusoma bismillahir rahmanir rahim kwa siri, fi salati, katika ibada ya swala, kabla al-Fatihati, kabla ya surati al-Fatiha. Imewekwa ni sunna kwa yoyote ambaye anayeswali kuisoma bismillahir rahmanir rahim kabla ya surati al-Fatiha kwa siri. Wa kulli suratin, na kila sura ambayo kwamba ataisoma akiwa katika ibada ya swala ni sunna, anatakiwa ile bismillahir rahmanir rahim aisome kwa siri. Wa hadha madhhabu alhanafiyati walhanabilati wakhtarahu Ibn Taymiyata wa Ibn Bazi wa Ibn Uthaymin. Na haya ndiyo madhehebu ya Abi Hanifa na Ahmad bin Hanbal, na vile vile ameichagua kauli hii Ibn Taymiyyah na Ibn Baz na Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 112. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 345. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa libni Taymiyyah, kitabu nambari 22 ukurasa 371 mpaka 372. Nenda kwenye kitabu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 29 ukurasa 244. Wa fi Majmu'i Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 13 ukurasa 109. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu hadathahu, hakika yake yeye alihadithia au alielezea. Qala, amesema, sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, niliswali nyuma ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa Abi Bakarin, na niliswali nyuma ya Abi Bakar, wa Umar wa Uthmana, na niliswali nyuma ya Umar na Uthman. Fakanu yastaftihuna, walikuwa wakifungua kiraa chao, kusoma kwao, kwa kupitia alhamdulillahi rabbil alamin. Hawa wote pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wakiswalisha, walikuwa wakiifungua swala yao katika kudhihirisha kile kiraa alhamdulillahi rabbil alamin, wakati wanasoma suratul Fatiha. La yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, hawataji bismillahi arrahmanir rahim fi awwali qiraati, katika mwanzo wa usomaji wao wa surati al-Fatiha, wala fi akhiriha, wala hawaisomi katika mwisho wake kwa kudhihirisha. Tumeelewana vizuri? Yani sio mwanzo wa kuianza suratul Fatiha na wala sio mwisho wa kuanza kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Walikuwa hawaidhihirishi bismillahi arrahmanir rahim. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 399. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine bado tuko na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasemaje? Sallaitu ma'a Abi Bakri, niliswali pamoja na Abi Bakri, wa Umar wa Uthman, na Umar na Uthman.
Falam asmaa ahadan minhum, sijawahi kumsikia yoyote miongoni mwa masahaba hao yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, akisoma bismillahir rahmanir rahim. Huyu ni sahaba ambaye anaelezea alichokiona kwa Mtume Muhammad na alichokiona kupitia masahaba. Hawa masahaba waliotajwa hapa ni wale makhalifa waongofu walioshika hatamu uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 399. Thaniyan min al-athar, pili tunaangalia athar. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim au vitendo vya masahaba ridwanullahi alaihim ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubaliana navyo. Anil Aswad qala, kutoka kwa Al-Aswad amesema, sallaitu khalfa Umara 70 salatan, nimeswali nyuma ya Umar swala 70. Falam yajhar fiha, hakuwahi kudhihirisha ndani ya swala zote ambazo nimeswali naye Umar ambazo ni 70, bi bismillahir rahmanir rahim, hajawahi kudhihirisha bismillahi arrahmani arrahim. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 4 ukurasa 378, wa fil Awsat Ibn al-Mundhir ukurasa 1361. Thalithan, muongozo wa tatu, annahu min al-muhali, anasema hakika ni jambo ambalo haliwezekani. Unaposikia muhali ni kitu ambacho hakiwezekani. Ayakuna nabiyu sallallahu alayhi wasallama, awe huyu Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, yajharu biha daiman, awe anaidhihirisha bismillahir rahmanir rahim siku zote, fi yaumin wa laila, katika mchana na usiku, khamsa maratin, mara tano katika zile swala, abadan, milele, hadaran wa safara, awe yuko mjini awe yako safarini, wa yakhfa dhalika, na jambo hilo lifichike, ala khulafaihi rashidina, kwa hawa makhalifa wake waongofu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote ambayo aliwasalisha masahaba zake, akiwepo nyumbani, akiwa amesafiri, awe anadhihirisha bismillahir rahmanir rahim wakati anawasalisha, alafu jambo hili liwe litafichika kwa masahaba ridwanullahi alaihim, hiyo haiwezekani. Tumeelewana? Hiyo haiwezekani. Lau kama hili jambo la kudhihirisha basmala bismillahir rahmanir rahim Mtume alikuwa akilifanya, ina maana masahaba wangelifanya jambo hili kwa kumuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini miaka yote hawajawahi kumuona Mtume akidhihirisha anaswalisha Allahu akbar, baada ya dua al-istiftahi, dua ya ufunguzi wa sala, aanze bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, alafu jambo hili lifanye nini? Lifichike kwa masahaba, eti wasimuone Mtume. Wa ala jumhuri ashabihi, na lifichike kwa masahaba wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Wa ahli baladihi fil a'sari alfadila, na wale watu ambao wako katika vile vijiji au miji ambayo ni bora kabisa. Hilo ni jambo haliwezekani. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi Ibn al-Qayyim, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 207.